Okay, habari ya saizi wapenzi mtazamaji wa Mtakama Online. Leo nimekuja na somo lipya, nataka tuelekezane jinsi gani ya kufungua YouTube account. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na Gmail account. Kama hauna Gmail account, unatakiwa ufungue Gmail account, then uende ukafungue channel ya YouTube. Sasa leo tutaanza kwa wale ambao hawana Gmail account. Tutaenda kuonyesha jinsi ya kufungua Gmail account, then tutaenda kuonyesha jinsi ya kufungua YouTube account. Na pia tutaenda kwa wale ambao wana Gmail account lakini hawana YouTube account. Kwa leo tutaenda kwa watu wa aina mbili. Kwa cha kwanza kabisa unatakiwa uwe connected na internet. Uwe kwa kompyuta yako unatakiwa iwe connected na internet. So kingine cha pili unatakiwa uwe na browser yote tu ile, Opera, Mozilla, Firefox. Sasa mimi leo nitatumia Opera. Kwa hiyo tutaanza na wale ambao hawana Gmail account. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kufungua Gmail. So twende pamoja. Utafungua Opera yetu, then utakuja kwenye Gmail ambayo ni mail hiyo, utaifungua. Then utakuja sehemu amekwambia sign with different account, uta sign. Utakuta amekwambia add account, uta add account. Chini yake amekwambia create account, uta create account. Utaona amekuletea details za kujaza. Kwa hiyo utaandika your first name yako, utaandika jina lako ambalo unatumia, utaliandika kwamba nataka nitumie jina gani. Labda kwa mfano tu nitaandika Juma, last name nitaandika Ali. Labda tuandike no lote tu, labda nitaandika Kocha, last name nitaandika labda Moshi. Moshi. Choose your username. Yaani nataka sasa email yako itumike kwa username gani? Nami nitaliunganisha hilo name yangu nitaliunganisha. Kwa nitaandika kochamoshi@gmail.com. Then utakuja password. Utaandika password. Password iwe at least character 8. Umeona, yani isiwe na tatu ngapi itafaa, kwa itakuwa 8, at least 8 kuendelea. Kwa hiyo utaandika password yako. Utakuja uta confirm kama zile ambazo unaandika je ni ziko sawa, kwa hiyo utazirudia hapo chini tena. Then utashuka umeandika birthday, siku yako hapa utaandika sasa mwezi wa kuzaliwa, utachagua, nimechagua June, utaandika tarehe, kama nitaandika 11, mwaka utaandika 189, 1889. Sawa, according to mwaka wako. Huu ni mwaka ambao nimeandika tu sababu tunaenda kufanya mfano tu hapa. Kwa hiyo utashuka, utachagua gender, kama una wa kike utaandika female, kama una wa kiume uta select male. Kwa hiyo select male. Hapa ni phone number, namba zako za simu kwa utaziandika. 3. Hapa nakuja location, I mean address. Je, kama una address unaweza kuandika address yako, ila kama hauna address sawa, unaweza pia usiandike ukaacha. Kwa hiyo utakuja next. Hiyo chini hapo ni Tanzania, kwamba kuandikia kwa nchi ambayo unaishi Tanzania. Kwa hiyo itakuja bango kama hili, privacy and terms. Kwa hiyo uta select hichi kimshale kinaenda kwa chini, kwa hiyo utakiselect. Kwa nachagua tu. Alafu then utakuja agree. Uta agree kama hivyo.
Kwa hiyo hizi ni namba za simu ambayo verify your account. Kwa hiyo kusema sasa hapa mkuuliza how should you send your codes, kuna sema kuna code watakutumia kwenye simu yako. Sijui wanakuwa wakutumia kwa njia gani? Kwa njia ya message au kwa njia ya voice. Ama njia ya message unafungua simu yako unakuta message na namba code, na kwa njia ya voice simu yako watakupigia simu, then itakuwa inataja namba yako, utachagua. Nitachagua nini? Your text. Tamia text. Utaniambia enter verification code. Kwa kuna kodi ambayo utakazo kutumia kwenye simu yako. Kwa mimi nitaziandika ambazo amenitumia katika simu yangu. Kwa nitaziandika hizo kodi 53 7 6. Kwa nitaziandika then nitamia na press continue. Itaload kama hivyo. Kwa sababu unakuta Gmail yako tayari imeshawezeshwa. Kwa utakuja continue. Uta continue. Kwa hiyo Gmail yetu ndio hiyo hapo tuliyoichagua, hii ndio Gmail yetu. Kwa hapo sasa linakuja bango la welcome, kwa umekaribishwa katika Gmail. Kwa umekaribishwa katika Gmail. Kwa utaminya next, then utakuja next, then utakuja next, then utamalizia next. Kwa hiyo utasema go to Gmail. Kwa hiyo Gmail yetu ndio kama hii hapa unavyoiona. Kwa hiyo tayari tushakuwa na Gmail kwa wale ambao walikuwa hawana Gmail. Sasa tutaenda zoezi ambalo jinsi ya kucreate channel. Kwa hapa tutaenda sasa kwa wale ambao sasa walikuwa hawana Gmail, washapata Gmail. Kwa wale ambao wana Gmail, kwa sababu tutaamua kwa twende pamoja. Kwa hiyo tutaenda sisi tutafungua YouTube. Kwa tunataka channel YouTube, kwa tutafungua YouTube. Tutafungua YouTube. Utakuja sign in. Kwa hiyo nita sign in katika hii Gmail mpya ambayo nimeifungua sasa hivi, tutatumia hiyo Gmail. Kwa hiyo nitakuja nita sign in. Nitakuja nita sign in. Zitakuja kwa utakuwa ushaingia katika nini YouTube. Kwa hiyo nitakuja sehemu kuandikia nini my channel. Kwa hiyo utakuja my channel kama hivyo. Kwa sasa hapa amekuandikia use your tube as. Sasa unataka kama channel yako ijulikane kama jina gani? Yaani channel yako iitwaje? Mimi nataka channel yetu iitwe Mosh. Mosh. Afu jina nyingine iitwe TV. Mosh TV. Kwa hiyo nataka channel yangu ijulikane kwa jina la Mosh TV. Kwa wale ambao walikuwa wana Gmail account, kwa wataenda kwenye YouTube, then watakuja channel, then itawachia kitu kama hichi. Kwa utakuja create channel. Kwa Mosh TV uta create. Kwa hiyo utasubiria kwanza na working. Kwa hiyo itakuletea kama hivi. Kwa Mosh TV tayari ishawezeshwa, ndo kama hii ya Mosh TV. So hapo wamekuandikia add channel list art. Add channel art. Kwa hiyo hii rangi ambayo unaona hapa ya weusi, kwa hiyo tunaweza tukabadilisha rangi nyingine. Kwa hiyo utasema to add. Utasema na add. Hapa nitasema select katika gallery, nita select. Sasa nitachagua ninayotaka mimi, picha ambayo ninayotaka, labda nataka hii hapa, nita select. Then nitasema select. Kwa hiyo imeseviwa. Hapa ni kuchange picture. Labda picha yako unataka uichange, uweke picha ambayo unataka wewe. Then utafanya hivyo. Utaenda hapo tu, utasema edit, utasema upload.
Kwa utachagua picha ambayo unaitaka wewe iweze kufanyaje, iweze kuonekana. Utachagua picha ambayo unaitaka wewe. Kwa hapo utachagua picha ambayo unataka wewe iweze kufanya, iweze kutokea katika nini, katika akaunti yako. Kwa hiyo hapo utakuja kwenye K, hapo kwenye K ambayo ndo jina letu hilo, nimekuandikia K. Kwa hiyo hii ndio akaunti yetu. Kwa hiyo tunaona hapa Moshi TV imetokezea hapo. Kwa hivyo ni kitu simple sana. Kwa hiyo tukirudi huku, tukirudi back, then nitakuja kwenye Moshi TV. Then nitakuja sasa hapa, tayari akaunti yako tayari ishawezeshwa. Kwa sasa hapa baba unaweza kuupload kitu. Unaweza kaenda hapa kwenye upload. Hapo unaweza kuupload video YouTube, upload. Kwa hiyo unakuja upload na upload. Kwa hivyo uta tayari akaunti yako ushakuwa na YouTube channel. Kwa hapa kuja katika my channel, select my channel. Kwa your channel ndo kama hiyo hiyo hapo. Au bado kuja, ukija bado kwenye video manager, kuja bado hujaweka video yote. Kwa utakuja hapo kujaweka video yote. Ingekuwa umeweka video tungeziona video zako hapa. Kwa video ziko 0. Kwa hujaweka video zote. Kwa natumai mtakuwa mmenipata mpaka hapo, mtakuwa mmenielewa. Kwa sina zaidi ya kusema. Asante kwa kunisikiliza na natumai utakuwa ushaelimika vya kutosha. Kwa usiache kufuatilia channel yako nzuri ya MTAKAMA Online, utapata kuenjoy na kuelimika vitu vingi sana kupitia channel yako ya MTAKAMA Online. Asante kwa kuwa nami. Pia nakuomba usisahau kusubscribe channel yako. Ukifika hapo chini kwenye video utaona nimekuandikia subscribe, then uta press subscribe. Chochote ambacho utakachokituma then utahabarishwa kama nimetuma kitu kipya na utaweza kufuatilia. Asante sana, usisahau kusubscribe channel yetu MTAKAMA.